Leo katika Fahari ya Macho nitakuletea simulizi fupi ama makala fupi kuhusiana tu na nchi ya Japani ambayo imeadhimisha miaka 74 toka nchi ya Marekani ipige bomu la atomiki ambalo limeathiri kwa kiasi kikubwa nchi ya Japan. Ikumbukwe ilikuwa ni Agasti 6. Mashambulizi haya yalikwenda mpaka Agasti 9 mwaka 1945. Karibu. Nchi ya Japani haitoweza kusahau tukio la kupigwa bomu la nyuklia katika miji yake ya Hiroshima na Nagasaki, ikiwa ni vita ya pili ya dunia ikielekea kufika ukomo wake. Japani ilijikuta ikipata kipigo hicho kutoka Marekani, ambayo iliamriwa kufanya hivyo na rais wake enzi hizo Harry S. Truman, kupiga mabomu hayo mfululizo kutokea Agasti 6 hadi 9 mwaka 1945.
Talk about the atomic bomb, scrapping all navies, armies, and air forces.
2 na 9. Mji huo una wakazi wapatao milioni 1.2 wanaoishi katika mji huu. Mji huo uko katika kisiwa kinachojulikana kama Honshu. Mji umekuwa maarufu duniani kwa sababu ulikuwa mji wa kwanza katika historia iliyoshambuliwa kwa bomu hilo ambalo toka litengenezwe ndio kwanza lilifanyika katika mji huo. Mji huu ulijengwa upya baada ya vita ya pili ya dunia. Katika mji huu kuna gofu ambayo inajulikana kama Kuba ya bomu la nyuklia. Ni gofu la nyumba iliyohifadhiwa kama kumbukumbu ya mlipuko, na jengo hilo limeingizwa katika orodha ya urithi wa dunia. Kabla ya kushambuliwa, mji huu ulikuwa na msongamano wa watu waliokuwa wakifikia 381,000, lakini baada ya vita kuisha idadi hiyo ilipungua na kufikia kiasi cha watu 255,000. Miji mingine iliyokumbwa na shambulio la mabomu hayo ulikuwa mji wa Nagasaki, ambao nao unapatikana katika kisiwa cha Kyushu. Nao umejizolea umaarufu kutokana na shambulio hilo la mwaka 1945 na sasa unatumiwa kama mji wa pili wa kihistoria baada ya Hiroshima. Mji huu uliopigwa bomu uliosababisha mauaji ya watu 36,000 hapo hapo, na wengine wakakadiriwa kuwa kati ya watu 70,000 na 100,000 kufariki baadaye kutokana na maradhi yaliyotokana na bomu hilo. Kabla ya angamizi hilo, Nagasaki ilikuwa kitovu cha Ukristo katika Japan mnamo mwaka 1600, na imani ya Kikristo ilipigwa marufuku na serikali ya Japani katika eneo hilo. Agizo hilo la kupigwa marufuku kwa Ukristo ulisababisha Wakristo wengi kuuawa katika miaka iliyofuata, na wapo walitunza imani hiyo kwa siri hadi kurudishwa kwa uhuru wa kuabudu katika karne ya 19. Kanisa lilokuwa maarufu kipindiko, kanisa la Katoliki huko Nagasaki, linalojulikana kama Urakami Tenshudo, liliharibiwa na bomu la nyuklia Januari mwaka 1976.